Unajua ni ukweli, tumeongea ukweli na msikilizaji amekubaliana na sisi kwamba kuwa nyumbani na kufanya hapo nyumbani ni better. Sijui tuanzishe mjadala kama ile debate. Drinking from home is better than drinking from the club.
Zile za primary school. Eh,
Mr. Speaker, sir.
yes. Eh?
Ukikunywa home, kitu ya kwanza, pesa imepungua gharama.
Yes. Yes. Ah, kweli hiyo ni kweli.
Namba 2, hakuna ulevi ya kuwekewa mshere.
Ah, hiyo ni kweli na.
Kama ni mshere, ni bibi yako anakusavia.
Eh, hiyo nayo ni kweli.
Unaikula ya ukweli.
Yes.
Ukiona hiki. Yaani kama ni mshere ni ile imepikwa ukiona.
Unakula mchele kwa nyama. Yes, wali sasa.
Wali.
Eh.
Hizi story tuko nasikia mtu anakunywa, anaingia kwa gari yake, ana drive vibaya, anapata accident.
Hakuna, si uko home.
Ukikunywa kwako, the only accident which can happen between kwa sitting room na bedroom, kwa corridor.
Eh. Yes. Yes.
Hiyo ni minor surgeries tu zinafanyika.
Eh, ndio.
Umeelewa?
Kabisa.
Yaani kukua kwa nyumbani inapunguza magharama zote.
Yes. Yes. So drinking at home is better than,
Drinking at the club.
so watu wa nyumbani wasipatiliziwe huko.
Achaneni na sisi. Sababu Alex nyumbani kwanza tumemalizia NTSA kazi.
Eh, yes.
Hakuna drinking and driving.
Yeah, drink driving hakuna.
Unless umekunywa ile mbaya ukaendesha kwa choo.
Saa 4 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki, Mwani Jambo Jangu anaingia kesho usiku, msikilizaji itakuwa.